Kwa kile kinachoonekana kama kumjibu Rais Uhuru Kenyatta, Naibu wa Rais William Ruto amejitokeza akisema ataendeleza kutekeleza wajibu wake kama naibu rais baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusema kuwa baadhi ya miradi yaliyozinduliwa kwa jina lake yamekwama au hata hayapo. Ruto ambaye alikuwa katika kaunti ya Kisii aidha amesema mchakato wa upatanishi yaani BBI umetekwa nyara na wanasiasa kwa minajili ya kujinufaisha wenyewe.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kudai kuwa baadhi ya viongozi wamekuwa wakimcheza shere kwa madai ya kuzindua miradi ya maendeleo ambayo yamekwama kwa kilichofasiriwa kumlenga naibu rais William Ruto ambaye amekuwa ziarani maeneo kadhaa nchini. Hii leo Ruto alikuwa katika kaunti ya Kisii na wasia wake.
Mimi napata mshahara ya deputy president na kazi ya deputy president ndio hiyo mimi nafanya. Kuna mtu analalamika hapa Kisii nimefanya kazi yake? Iko mtu analalamika nimefanya kazi yake? Wanieleze. So kama mimi sijafanya kazi ya mwingine, kila mtu afanye kazi yake jameni, ama namna gani? Na tuheshimiane.
Kwa mara nyingine rais na naibu wake wakionekana kuvuta pande tofauti, mojawapo ikiwa suala la BBI ambalo rais anasema ni kwa minajili ya kuleta Wakenya pamoja, na upande mwingine Ruto anadai umetekwa nyara na wanasiasa wenye njama fiche.
Hata kama tumeshindana, mimi sihami Kenya, Raila hahami Kenya. Sasa haja ya kupigana kila miaka 5 ni ya nini? Lakini wengine wanazunguka wakiconfuse wananchi, sijui hii, sijui ni siasa gani.
Tuwache unafiki na tuwache ukora, tujenge daraja za kweli.
Kimsingi madhumuni ya BBI yalikuwa kuleta umoja na uwiano,
Atolewe. Atolewe.
lakini baadhi ya kampeni zake zimeibua taswira kinzani.
Tuliona jana wanafukuza Moses Kuria kule Kitui, wanampiga, wanamkanyaga chini, and they had gone there kusupport BBI. Sasa mmejua the genuine BBI supporters na wale watu ambao wanataka kutumia kisiasa.
Wandani wa Ruto wakisema mikutano hiyo ni njama za usoni za siasa. BBI tayari imefanya mikutano minne katika sehemu tofauti nchini. Jeff.